Kwa sababu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekataa njia za dunia na mapito yake na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naam, na hivi ndivyo mikutano ya DAR for Christ inavyohitimishwa na watu wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kwa saa tukapata fursa pia kumsikiliza mchungaji wa mtaa Pastor Yusufu Ibrahim Juma, naye akazungumza.
Mikutano ya Injili ya Dar es Salaam kwa Kristo iliyokuwa inafanyika katika viwanja vya makuburi eneo la External wilaya ya Ubungo imekuwa na matokeo makubwa mazuri, ambapo mwinjilisti kutoka taifa la Marekani, mwinjilisti na Daktari Brian Myers amefanya kazi majuma mawili, na tumekuwa na ubatizo katika juma la kwanza. Watu wapatao 13 wamempokea Yesu na kubatizwa, na leo tarehe hii ya 10 mwezi wa pili watu wapatao 30 katika eneo hilo la viwanja vya makuburi wamempokea Yesu na kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi. Hii ni sherehe kubwa ambayo leo tunasherehekea kuona watu waliompokea Yesu. Tunaendelea na kazi ya Injili, na kadri ambavyo tutakuwa tukifanya kazi hii tutaendelea kuwabatiza wale wanampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mungu awabariki viongozi wote wa makanisa ya Ubungo Hill, External na Mikongeni kwa kazi njema, na hii ndiyo utume tulioletewa kuufanya kwa ajili ya kanisa la Mungu. Mwisho wa ibada hii ni utukufu kwa Mungu kwa jina la Yesu. Amen.
Ama kweli ufunuo wa matumaini umefunuliwa katika jiji la Dar es Salaam, na kwa hakika watu wamemwona Yesu Kristo na kubatizwa. Na tukapata ugeni pia kutoka conference yetu ya Seki, mkurugenzi wa huduma za wanawake pamoja na watoto akawa na machache ya kuzungumza.
Kwa majina nafahamika kama Anne Joshua Kianzi, ni mkurugenzi wa idara ya huduma za wanawake na watoto katika jimbo letu la Seki. Kwa niaba ya kiongozi wetu Mchungaji Amon Sikazwe, sisi kama jimbo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambayo ameendelea kutufanyia katika jimbo letu. Katika mikutano hii ya DAR for Christ katika kituo mojawapo hapa Dar es Salaam cha kanisa la Ubungo hili, nimeshuhudia ubatizo wa watu. Kwa hiyo tunamshangilia Bwana kwa ajili ya matunda hayo pamoja na vituo vingine. Bwana awabariki sana.
Pendo Shepa, kwa sababu umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakataa njia za dunia na mapito yake, uwe kiumbe kipya na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa majina ninaitwa Pendo Gambarama Shepa, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista External Ubungo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo nimepokea ubatizo katika kanisa la Ubungo hili. Nilivutiwa sana na mahubiri, nikaamua kujumuika pamoja na wenzangu wanaobatizwa siku ya leo. Hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya pekee kwa kuruhusu siku ya leo mimi kupata ubatizo. Hivyo pia nawaomba pia na wenzangu ambao hawajabatizwa, Mwenyezi Mungu awape nia, awatendee neema yake waweze kubatizwa siku nyingine, wiki ijayo au siku yoyote ile, wamkubali Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yao.
Dr. na mwinjilisti Brian Myers akapata wasaa mzuri pia wa kuzungumza namna gani ameguswa, namna gani anazungumzia wakazi wa Dar es Salaam walivyopokea neno. Hakika Mungu ametenda. Rafiki zangu, mimi ni Brian Myers nikiwa hapa Dar es Salaam.
My friends, this is Brian Mears from Dar es Salaam. We have had a wonderful evangelism.
Tumekuwa na tukio zuri mahali hapa. Bwana amebariki na nimefurahi sana kubarikiwa sana kwa kuwa sehemu katika hili. Juma lililopita tulikuwa na watu 13 waliobatizwa. Juma hili pia tunao 30 waliobatizwa. Bwana amebariki mno. Neno lilokuwa likisemwa hapa ni kweli na imekuwa ya kushangaza sana. Nimefurahi sana kwa kila mmoja hapa. Huenda kuna uhakika kwamba Roho Mtakatifu anaishi hapa Dar es Salaam, na ni kweli ninaamini watu hapa wako tayari kuchukua ujumbe wa Mungu wa Ufunuo 14 kuangazia dunia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kila mmoja aliyekuwepo maeneo haya katika majuma mawili ya uinjilisti. Asante kwa kila aliyesaidia, asante kwa kila aliyeshiriki neno la Bwana. Amina.